Kweli nikaona, alafu nikampigia simu. This is what I want you to note, watu kutoka sehemu hii muone ya kwamba heshima ni nini, kwa maana huyu alikuwa anamheshimu marehemu Raila Amolo. Aliniambia kwamba ndugu yangu, kama kuachilia mwingine ili amfanye ndugu yangu Raila awe rais ya Kenya, niligeuza nia yangu nikasema ngoja pia niende ili si mimi I don't become a barrier from my brother being the president of the Republic of Kenya. Huyu ni mtu alikuwa anamheshimu ama hakumheshimu? Ndio tunasema watu wa Broadbest kwanza wangefanya proper consultation, kwa sababu Raila kama angekuwa angeungwa huyo mkono sawa sawa. Na mjua kwamba nyinyi watu kutoka sehemu hii, ingawa nitauliza pastor, mlitoa hii jina Nyakongo wapi? Kwa maana Nyakongo ni letu Kisii. Nyakongo na SDA yenyewe iko Nyakongo kwa wingi. Watu kutoka Nyakongo hapa na watu wa Nyanza, tuko momentous time ya kwamba tusipoamua sawa tutaendelea kunyanyaswa katika nchi hii. So ningependa sisi zote mfikirie wakati ujao wa kuchagua viongozi, muone ya kwamba kiongozi yule ambaye atachaguliwa atasaidia nchi hii ya Kenya, na huyu ni mmoja wao wa wale ambao wako huko mbele, ama namna gani? Kwa hivyo maombi yenu, na mmesikia orodha mmesema hapo, achana hii mambo mengine ambao tumeambiwa hivi na hivi. Kwa hivyo nawashukuru kwa sababu nilikuwa nataka kukimbia huko Nyamira mahali nimetoka, nitatoa sadaka yangu kupitia kwake, nawatakia heri. Na wewe pastor pia kumbuka tuko huko Nyakongo, kuja tu kama Nicola tutakuja tusaidiane. Asante na Mungu awabariki.
Thank you. Kuna rafiki moja ambaye nimemjia juzi tu, lakini akanikumbusha rafiki mwingine aliyelala, the late Senator Kajwang. Anaongea kama Kajwang, kizungu kingi kingi sana, na yeye ni wakili pia, anaitwa Kobil. Ngoja tu atukaribishe. Kobil, wakili Kobil